Mimi kama mimi leo nimetumia kreti moja na chupa 10. Kundi letu linaitwa Mama VIP BD.
Najua kwamba tumefurahia na nimemfurahia kwa kitu alichokifanya kupitia kundi letu hili.
Nimefurahi sana mwana kikundi wetu, Mungu amjalie akitoka hapa aende abebe nyingine mimba ili atukodi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ebana, kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo director M kama M, mimi napendaga kumuita 777. Ebana we, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata maonyama yetu. Leo tumekutana na kundi fulani hapa amazing sana, alafu walivyokaa yani hadi macho yenyewe yanafurahisha. Sasa ngoja tuweze kuwasogezea mic ili kuweza kuongea nao.
Okay.
Habari zenu, mnaendeleaje?
Salama. Tupo vizuri sana.
Sherehe ya leo unaisemaje?
Sherehe leo iko vizuri kabisa.
Kwa upande wako wewe kama nani yani?
Yaani kama mwanakundi wa Ala Mauzo.
Ala Mauzo tena?
Ndio, mimi ni mwanakundi wa Ala Mauzo.
Basi sawa. Hivi kwa sherehe ambao tumeifanya kwa siku ya leo, wewe kama wewe ulitumia bia ngapi? Kama unavyoonekana.
Yaani mimi kama mimi leo nimetumia kreti moja na chupa 10.
Wacha wewe. Kwa kweli inafurahisha sana. Na yani kama unavyowaona kweli wanafurahisha na kitu wanachokifanya kweli kinakuwa na vibe fulani hivi. Sasa kwa upande mwingine kama jinsi ninavyowaona hivi, kundi lenu linaitwaje?
Kundi letu linaitwa Mama VIP BD.
Aya. Yaani upande huku hadi wengine wamelala jamani. Yaani raha ilioje. Basi sawa. Yaani nageuka upande na upande. Dada, mambo vipi?
Poa.
Upo sawa?
Fresh kabisa.
Yaani kwa siku ya leo unaizungumziaje labda?
Yani siku ya leo ni amazing kwetu.
Unataka kumwambia nini kwa huyu ambaye amefanya sherehe kama siku ya leo?
Yani Mungu amjalie tu aendelee kufanya sherehe kama na hizi, au sio?
Neno moja kwa upande wake.
Tunampenda sana.
I say, dada wanakupenda sana. Hadi mimi mwenyewe natamani hata angekuwa ni mimi. I say, inafurahisha. Na upande mwingine nimemwona bidada hapo. Sogea huku ili niweze kukuuliza. Wacha Mambo vipi?
Bede.
Poa.
Mama mwingine anasemaje?
Safi tu kidogo.
Ila usinipige kichwa.
Yaani mimi nafurahi.
Maana jinsi ulivyo macho yenyewe yamelegea.
Yaani mimi nina raha yangu.
Kwa upande wako umetumia kama bia ngapi?
Kreti na nusu.
Wacha we. Ah, bana we. Yeye ametumia kreti moja. Kreti moja kweli?
Ndio.
Basi sawa. Nataka uweze kuizungumzia sherehe ya leo, wewe kwako imeendaje?
Yaani sherehe ya leo nimeipenda sana, nimeivibe. Yaani nimeipenda.
Kwa upande wako wewe ni kama nani hapa?
Yaani mimi ni rafiki.
Wewe ni rafiki.
Tena original.
Huyo ambaye anafanya hii sherehe anaitwa nani?
Yaani huyo anaitwa Nyota
Kwa nini hawe Nyota?
Msafiri. Anaitwa Nyota Msafiri.
Nyota Msafiri.
Ndio.
Sasa inakuwaje yeye yupo Marekani alafu anafanya sherehe huku kambini?
Kwa sababu anatutaka sisi.
Kwa hiyo yeye ndo kundi yake kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi atakavyoona hapa atafurahi sana.
Ndio.
Basi neno moja kwa upande wake.
Yaani mimi namtakia amani njema. Yaani namtaka siku nyingine afanye sherehe kama hii hapa.
Kweli umekula?
Tena sana.
Kama jinsi walivyoandaa wamepika kama sufuria ngapi?
10.
10? Ah, jamani. Kwa kweli ni kitu ambacho sijawahi kukiona, lakini ngoja niweze kupanda tena kwa upande mwingine, maana kitu ambacho umekiongea kweli kimefurahisha. Dada, karibu.
Asante bro.
Mambo vipi?
Poa.
Mwingine anasemaje?
Yako poa.
Una mtoto?
Mimi sio mtoto wa toto.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Je, hivi wakikuona jinsi unavyocheza kwa siku ya leo wewe utaizungumziaje?
Wana enjoy maisha.
I see. Alafu unajiachia kabisa kwenye dira.
Mapema sana.
Mume wako akiona?
Nimemuaga.
Kwa kweli kumbe inafurahisha, maana amemwambia mume wake kwamba naenda kwenye sherehe. Kwa hiyo wewe kama wewe hapa upo kama nani?
Mimi nipo kama mwana kikundi wa Umoja Bede.
Umoja Bede.
Wa Mama Umoja ndio.
Hivi ikitokea nafasi labda kuna mtu ambaye anahitaji kuchukua ili kundi kulikodi, inawezekana?
Kuwezekana inawezekana, ila afate utaratibu.
Kuna utaratibu gani?
Utaratibu upo, mfate mama president, ongea naye, ndo ana ruhusa ya kuturuhusu twende.
Mama president wenu yuko wapi?
Tena
Kumbe yani tupo na mama president hapa hapa. Ngoja basi tuweze kumsogezea tena mic, japo tushamsogezea lakini tunataka tuweze kuongea naye tena.
Bizu mwenyewe.
Wewe kama wewe unaitwa nani labda?
Mi naitwa Zuena, Mama Edo, Mama Juma, Mama Jeni, yani majina yangu yote hayo.
Yote ya kwako.
Yeah.
Ah, basi sawa, inapendeza. Hivi kama alivyosema bidada pale kwamba ikitokea labda kuna mtu ambaye anataka kuwakodi anakuja kuongea na wewe, wewe kwako, kwa upande wako wewe unaweka mikakati gani kwenye kundi lako?
Yaani mimi kwanza atakaye kuja kukodi hili kundi, asiponiona mimi hakuna kitakachowezekana. Kwa sababu mimi ndiye niliyebeba hichi kikundi kama mama president. Yaani Dazu ndo anasimamia hichi kikundi.
Wacha wewe, piga kelele! I say. Basi neno moja kwa huyu ambaye amefanya sherehe kama hii.
Yaani yeye sijui nitampa pongezi gani kiukweli. Yaani sijui nitamwambieje ili anielewe, ajue kwamba tumefurahia na nimemfurahia kwa kitu alichokifanya kupitia kundi letu hili.
Basi sawa, inapendeza sana. Ila kumebaki dada mmoja hivi, afu ungesogea huku hivi. Wacha we. Mambo vipi?
Poa.
Mama mwingine anasemaje?
Safi.
Hivi una mume na watoto?
Ndiyo, na mume na watoto 6.
Wacha we. Jinsi unavyoonekana kama dada vile, kama binti vile, lakini jinsi unavyokata mauno kweli ni kama unaona jinsi wanavyozungushaga mwamvuli vile. Jinsi unavyozunguka ni kawaida yako.
Ndiyo.
Hivi ikitokea labda kuna mtu ambaye anataka uweze kucheza kwenye wimbo wake, unaweza ukaenda?
Siwezi nikaenda bila ruhusa ya mama president.
Kwa hiyo nyie wote mna mheshimu mama president.
Ndiyo, ndo mwenye kikundi chake.
Asiposema kitu
Hamna, tuwezi tukaenda.
wacha yeye. Sasa neno moja kwa yule ambaye anakutazama kwa siku ya leo ili aweze kukupata.
Nimefurahi sana mwana kikundi wetu, Mungu amjalie akitoka hapa aende abebe nyingine mimba ili atukodi.
Aja, I see. Yaani hao dada wananikosha sana. Eti kwamba anatakiwa abebe mimba nyingine tena ili waweze kufanya sherehe. Kwa upande wako unafurahi kiasi gani?
Nimefurahi sana tu, Mungu amjalie.
Amesema Mungu akujalie kwa kile unachokifanya. Hivi kumebaki mama mmoja huyu hapa anaserebuka kama jinsi tunavyomuona. Sogea, sogea, sogea. Wise. Shikamoo.
Maraba.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Upo sawa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Kwenye kundi wewe upo kama nani?
Mimi ni kama mama mwenye kundi hili.
Mama mwenye kundi. Yaani wewe ndo umewazaa hawa watoto wote.
Hao wote hapa ni watoto wangu.
Yaani mimi nimeshakuwa mjukuu sasa.
Wewe ni mjukuu kabisa.
I say, hadi watu wanakufa na raha, hadi wamelala chini. Lakini isiwe tabu. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje siku ya leo?
Mimi kwa upande wangu nazungumzia kwa siku ya leo. Kwa kweli wifi yangu amefurahisha.
Kumbe wifi yako?
Huyu hapa wifi yangu kabisa. Mtoto wa Batombwe. Na akiniona kabisa atafurahi. Kumbe wifi yangu naye alifika kwenye sherehe yangu. Nilikuwa sijui kama atafika. Ile leo nimefika kupitia president. Huyu hapa anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa. Wewe kama wifi mtu umechangiza kitu gani hadi sherehe ikawa imeshamiri kama hivi?
Mimi kwa kweli sijachangisha kitu chochote, lakini nimechangisha tu kuja kwangu hapa. Nimeshukuru. Naye pia tumemshukuru kwa ile ambayo alitufanyizia kwa siku ya leo. Tumemshukuru Mungu sana, abarikiwe ndani ya Yesu Kristo, na kesho achukue ujauzito mwingine atualike tena hapa.
Wache wamesema kwamba wanakutakia tena uchukue mimba nyingine ili uweze kufanya sherehe.
Moja kwa moja.
Sawa, basi sawa. Kwa upande mwingine nataka niweze kumleta dada mwingine kwa upendeleo, yani kwa mara ya mwisho. Dada njoo. Mambo vipi?
Poa.
Japo nimekusalimia kwa mara ya kwanza, tena nimekuja kwa upande mwingine kama ulivyosema.
Ndiyo.
Basi washauri watu kwa wale ambao wanakutazama kwa siku ya leo.
Jamani, Tunawashauri tuzidi kupendana kama alivyotupenda Nyota, kama Nyota yenyewe. Umeona? Yaani Nyota ni mtu binafsi ambaye anapenda kundi la wamama umoja. Sio kweli, lakini mpaka ametufikisha kwenye wanaita matante moja hii.
Basi piga kelele kwa Nyota. Piga kelele kwa Nyota. Basi maliza sasa.
Yaani huyu mama ni mama ambayo ni wa kipekee, ambayo hatutokuja kumsahaulika kwenye maisha yetu.
Hawatakusahau.
Ndiyo, kwa lolote lile. Ni mtu ambaye anatupenda, anatuthamini, ni mtu ambaye hawezi kutusahau kwa chochote kile. Tunamuomba tu aendelee kutusapoti kwa mavazi, kwa sherehe yoyote ile, akiwa na mbinu yoyote ya kutusapoti atuchangie.
Basi sawa, nimependa sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona kina utofauti baada ya kuona mavazi hapo tofauti. Yaani huyu amevalia dila kama hii, mwingine amevalia hivi, vipo tofauti sana. Kwa hiyo kama wanavodai wenyewe wanasema kwamba uweze kuwanunulia jezi, unaona kama jinsi mnavyotaka, si ndio hivyo? Basi neno moja sasa kwa nyie wote ili muonyeshe kwamba Nyota
Naomba kwanza.
eti bado, eti bado.
Ila wifi yangu umefanya ubaguzi wa rangi.
Hiyo haipendezi. Sasa ngoja sasa ili tuweze kumwaga. Tumwage kwa neno moja.
Mama Samia Suluhu, acha tumwage.
Mimi naweza nikamwaga. Mama Nyota hajafanya ubaguzi, ila aliangalia kwenye kundi, ametusapoti kwenye jezi ambayo tunaweza tukalimia hemo kulima.
Yeah.
Ni jembe hii. Yaani ukisikia jembe wewe mwenyewe utaelewa bila kueleweshwa. Hii ni jembe ambayo ametunulia kwenye mkono wako. Aendelee, kuna siku fulani Mungu akijalia tunaweza tukapata hata hizi nguo za 100,000, 150,000 kupitia kwenye mkono wake. Tunamuomba tu awe na moyo kama huo.
Basi asante sana kwa kumshauri na hisi amesikia hilo. Basi mcheze sasa ili tuweze kuona vibe yenu.
Nataka niongee neno moja ya mwisho bwana.
Mcheze sasa ili tuweze kuona vibe lenu.
Niseme neno moja ya mwisho tutacheza.
Jamani, jamani tucheze sasa, tucheze sasa. Tucheze sasa.
Nataka niongee mwisho.
Mtoto wake hajaongea huyo.
Mwisho. Mwisho kabisa.
Mtoto wake hajaongea. Dada njoo.
Mwisho kabisa.
Mama njoo, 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 njoo.
Naongea mwisho kabisa.
Anakuja, anakuja we. Anakuja, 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 Didi. Tiki. Tiki. Ti, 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 ti. Vipi, unaizungumziaje siku ya leo?
Vizuri sana.
Upande wako umefurahi?
Nampenda sana mamangu mdogo.
Kwanza unasema kwamba unampenda.
Nampenda sana.
Aise, basi neno moja ili aweze kulisikia sasa kutoka kwako.
Azidi kuwa na moyo kama huu.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mama Samia Suluhu Hassan ya Chinga Chinga Kirarambu Gando, jina langu bado jina la mamangu na babangu.
Jina la baba yako na mama yako sasa.
Hilo jina ni ngumu.
Ndio tunataka tulijue.
Ni jina la kibango bango. Lelo jintu kujimpe ja kwetu kusomba mu Yesu twasangijila nzambi wabula mbenje duipo twadonga ni bwana. Ni
Bwana we, jina hilo, jina tu hilo. Basi sawa. Liongee sasa lile jambo lako ambalo unataka kuliongea kuhusiana na Nyota.
lile jambo ambalo nilikuwa nataka kuongea sio kuhusiana na Nyota. Sisi ni tangazo fulani ambalo tunataka kutangaza.
Ndio.
Tarehe 21 tuna mechi mauzo ala.
Kumbe ni mtu wa mauzo bana. Yeah, piga kelele kwa mauzo basi.
We!
Piga kelele. Piga kelele.
Mauzo moja hiyo.
Kumbe ni watu wa mauzo bana.
Yeah, yani yule ambaye anahitaji kuungana na mauzo aje bede pale.
Basi sawa.
Kuna zoezi ambalo tunalifanya kuhusu nyimbo za mauzo. Tarehe 21 tuko hewani tunapiga goli 2-0.
Wacha.
Asante sana.
Basi sawa. Ngoja niweze kusogeza kwa mic kwa mtu mwingine. Asante.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.